Kwa niaba ya uongozi wa LEAT, Lawyers Environmental Action Team, tunawakaribisha katika mafunzo ya siku 3 ya kujenga uwezo kwa maafisa misitu, kwa maafisa kutoka halmashauri na kutoka maafisa kutoka TFS. Nadhani mpo hapa kutoka TFS. Karibu. Mafunzo haya ya kujenga uwezo yapo chini ya mradi wa mbinu jumuishi za kuboresha matumizi endelevu ya misitu katika mnyororo wa thamani wa nishati miti ikiwemo mkaa na kuni.
Moja ya kazi muhimu ambayo LEAT tunaifanya ni kujenga uwezo kwa taasisi ambazo zinasimamia utekelezaji wa sheria za misitu.
Hiyo ni sheria, sheria ya forest ndio hiyo ninayosoma mimi.
Eh, hii ni sheria. Eh, nafikiri.
Unafikiri
Maana unajua hiyo niona kama ni copy. Sasa hii ni yaani original.
hii sio kopi? Ina maana wewe umephotocopy mahali pengine. Hii si sheria namba 14 ya 2002?
Yes.
Huko kwako inasemaje? Authorized officer?
Kwa elimu tuliyopata kuanzia siku ya kwanza, tulipitishwa kwenye zoezi la usimamizi wa rasilimali za misitu kuhusu sheria pamoja na utatuaji wa migogoro inayohusiana na rasilimali za maliasili.
Pia nimejifunza kuwa hali ngumu ya maisha ndio inayopelekea watu kukata miti kwa ajili ya kutengeneza mkaa ambao huuza ili kujipatia kipato. Nimejifunza pia kwamba ili kuweza kuhifadhi misitu ni vyema kushirikisha jamii inayozunguka misitu kwa kuwapa ajira na fursa mbalimbali zinazopatikana katika misitu ili waendelee kulinda vizuri.
Usimamizi shirikishi wa misitu ni mfumo wa usimamizi ambapo jamii inashirikishwa katika usimamizi wa msitu. Usimamizi shirikishi wa misitu kwa jamii CBFM ni aina mojawapo ya usimamizi shirikishi wa misitu ambapo unafanyika katika ardhi ya kijiji kwenye misitu ambayo inamilikiwa au kusimamiwa na halmashauri ya kijiji.
Tumeweza kujifunza jinsi gani tuna uwezo wa kujumuisha sheria na pamoja na haki za kibinadamu. Na leo tena tunaendelea kujifunza jinsi gani ya kuweza kuongeza au kupanua wigo wa kuweza kutoa elimu hii pia kwa jamii husika juu ya masuala ya uhifadhi wa mazingira pamoja na misitu. Kwa hiyo kiukweli ni kitu kizuri na tungependa kiwe kina mwendelezo na tunafurahi kuwa hapa.
Kwa hiyo kama extensionist, namna gani ya kufanya watu waweze kuwa na mitungi ya gesi ya kudumu.
Kubwa tumeweza kupata uelewa wa namna bora wa kuweza kuitafsiri sheria ya misitu na kanuni zake ili sasa iweze kwenda kuwa tools ya kuweza kutimiza majukumu yetu. Lakini pia tumepata nafasi ya kuweza kujifunza namna bora ya kuweza kutatua migogoro katika jamii, kwa sababu tunafahamu kwamba changamoto nyingi ambazo katika maeneo yetu ni kutokana na kugombania hizi mali asili. Inaweza kaa ni misitu, inaweza kaa ni mashamba, lakini pia kuna maji na vitu vingine.
Hasa kuhusiana na masuala ya kisheria kwenye masuala ya misitu, juu ya kuresolve conflicts ambazo mara nyingi sana tunakumbana nao sisi kama wahifadhi. Nashauri mafunzo yao haya yawe endelevu, na kama kuna uwezekano wa kuongezwa siku, uongezwe, kwa sababu ni mafunzo ambayo yana tija na ni muhimu sana. Tumefaidika sana. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba mafunzo zaidi huko mbele.
Kwa hivyo lengo kuu hapa ilikuwa ni kujenga uwezo wa maafisa misitu wanaotoka katika halmashauri, kwa kujenga uwezo wa maafisa uhifadhi wanaotoka kwa wakala misitu pamoja na maafisa wanaotoka katika Wizara ya Maliasili na Utalii, kuongeza maarifa na ujuzi katika utekelezaji wa sheria za misitu kwa kuzingatia haki za binadamu.